Nilianza kwa kusema kufika pale ofisi za BAKITA ilikuwa ni TAJAMALA, maana kwamba ni upendeleo. Nikasema ni furaha tumbitumbi, maana kwamba ni furaha kubwa, furaha isiyokuwa na kifani. Mwana kuona titi la nina, mwana ni mtoto, nina ni mama. Sawa sawa, kama mtoto anapoliona titi la mamake hufurahia kutaka kulinyonya. Ndipo nami nikasema hiyo kauli kwa maana kwamba mimi nilikuwa nafurahia sana kuwepo pale nyumbani BAKITA. Na pia nikasema ni furaha furifuri kwa mhadhiri anapopata sabatiko. Mhadhiri si ni mwalimu wa chuo kikuu. Sabatiko ni likizo anaipata mhadhiri kwenda kufundisha chuo kingine, au tunasema livu ya kunoa ubongo. Kwa hiyo likizo anayoipata mhadhiri ndio tunasema sabatiko. Sasa nasema uwe barubaru wachekea nini? We kijana unachekea nini? Mtoto anacheka kwa sababu ameona titi la mama yake. Mwanazuoni anacheka kwa sababu amepata likizo ya kwenda kunoa ubongo, ya kwenda kukuza taaluma yake. Sasa wewe kijana unachekea nini? Ndio maana yake. Na pia ni cheko taanusi. Taanusi ni kupendeza sana au kuvutia, ndio taanusi. Ni cheko taanusi, ni cheko la kupendeza baharia anapopata halasa. Halasa ni nini? Halasa ni mshahara wanaopewa wanamaji, mabaharia, ndio inaitwa halasa. Mshahara wa mabaharia unaitwa halasa. Na pia nikasema ni furaha furifuri, ni furaha kubwa mfugaji anapopata mtamba mpya. Mtamba ni ng'ombe jike ambalo bado halijazaa, ng'ombe jike ambaye hajazaa ndo anaitwa mtamba. Sawa, ndo nimetumia kwenye maana yake kwamba ni furaha ya mfugaji anapopata ng'ombe jike mpya ambaye bado hajazaa. Sasa kama yeye anafurahia hivyo, we kijana unafurahia nini? Ndio ilikuwa maana yake. Kwa nimeshaeleza maana ya barubaru ni kijana, tumbitumbi ni wingi, TAJAMALA upendeleo, halasa ni ujira wa baharia, taanusi ni kupendeza au kufurahisha. Na pia nina maana kwamba ni mama. Nikasema mwana majumui kindakindaki. Kindakindaki ni halisi. Mwana majumui ni mtu anayependa Afrika. Mlumbi ni mtu ni oreta, mtu anayesema vizuri sana na melodrama, anaonesha kupanda na kushuka kwa sauti. Sasa ndugu zangu pale TBC nafikiri nitakuwa nimefafanua pia kwa sababu nilipokea simu nielezee maneno yale. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, wakati nakwenda kufurahia siku ya Waswahili ulimwenguni tarehe 7 mwezi wa 7, ninapenda kutoa ufafanuzi huo. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Asanteni na yayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu.